Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiendelea na kitabu Sharhu Shurutu Salah wa Arkanuha wa Wajibatuha, sharhi ya Sheikh Al-Badr hafidhahullah, na bado tunaendelea katika miongoni mwa nguzo za swala ya at-tashahhud. Sheikh Al-Badr hafidhahullah bado anaendelea kusherehesha nguzo kama hii. Kisha leo tunaendelea, kuna baadhi ya masail ambayo kwamba tutasoma ni risala ambayo Sheikh Al-Badr hafidhahullah amenukuu baadhi ya maneno ya Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullah, masala yanayohusiana na at-takfir, yani masala yanayohusiana na kukufurisha. Sheikh Al-Badr hafidhahullah asema, wa amma ash-shakhsu al-mu'ayyanu fa idha hasala minhu sarfu shay'in min anwa'i al-ibadati li ghayri Allah, ama mtu fulani anapofanya kitendo cha aina yoyote ya ibada kwa asiyekuwa Allah, kadu'ai al-amwati wal istighathati bihim, kama kuwaomba waliokufa au kuomba msaada kwa wao, wa huwa jahilun, na mtu kama huyo akiwa yani hajui hukumu yake, yani ni mjinga, hajui masala kama hayo, basi Sheikh anasema fahuwa yutawaqafu fi takfirihi hatta yubayyana lahu wa tuqama alayhi alhujja, basi hukumu ya kumkufurisha inasimamishwa, yani inacheleweshwa hadi afahamishwe na hoja ambayo kwamba isimamishwe juu yake. Wa hadha ahadu qawlaini fil mas'ala, na hii ni mojawapo ya kauli mbili katika masala kama haya. Dhakarahuma Sheikhuna Abdul Aziz bin Baz rahimahullah, ambazo zimeelezwa na ametaja shekhe wetu Abdul Aziz bin Baz, Allah amrehemu. Mahali gani? Fi jawabi suali an baadhi ahli albid'a, katika jibu la swali kuhusu baadhi ya watu wa bid'a. Jaa fihi, sasa anaeleza imekuja ndani yake ya kuwa kadhalika tawassulu bil awliyai qismani, vile vile kutawassal kwa mawalii, yani watu wema, kuna aina mbili. Al-awwalu, aina ya kwanza ni atawassulu bijahi fulanin au haqi fulanin, ni mtu kutawassal kwa kusema kwa cheo cha fulani au kwa haki ya fulani. Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullah asema hadha bid'atun wa laysa kufran, huu ni uzushi, ni bid'a na si kufuru, yani si ukafiri. Atawassulu thani, aina ya pili, huwa duauhu biqaulihi, ni kumwomba walii kwa kusema ya sayyidi fulan unsurni au ishfi maridhi, ewe bwana fulani nisaidie au mponye mgonjwa wangu. Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullah asema hadha huwa shirkul akbar, huu ndio ushirikina mkubwa. Wa hadha yusammunahu tawassulan aidan wa hadha min amali aljahiliya. Nao mfano kama hunu wanaita pia tawassul kama hini, lakini haya ni katika matendo ya kipindi cha ujahilia, wakati wa ujinga. Amma al-awwalu fahuwa bid'atun, ama ile aina ya kwanza ni kitendo cha bid'a, kitendo cha uzushi.
Wa min wasaili shirk, na vile vile ni miongoni mwa njia ambazo kwamba zinazopelekea kwenye shirki. Qila lahu, basi ikaambiwa kwake, wa qauluhum, na kwa kauli yao kuna wale ambao kwamba wanaosema innama nad'uuhu li'annahu waliyun salih, sisi tunamuomba kwa sababu yeye ni wali mwema, ni mtu mwema. Yani tunamuomba yule walii kwa sababu yeye ni mtu mwema. Wa kullu shay'in biyadillah, na kila kitu. Sheikh anasema wa kullu shay'in biyadillah, na kila kitu kiko mikononi mwa Allah. Wa hadha wasitatun, na huyu ni wasita. Yani wale watu wanasema kuwa kuna baadhi ya watu wanasema innama nad'uuhu li'annahu waliyun salih, sisi tunakwenda kwa walii kumuomba kwa sababu yeye ni mtu mwema. Wa kullu shay'in biyadillah, na kila kitu kiko mikononi mwa Allah. Wa hadha wasitatun, na huyu si ni wasita, yani mpatanishi ambaye anatukutanisha baina yetu sisi na Allah. Qala Sheikh Ibn Baz akajibu akasema, hadha amalu lmushrikina alawwalin, hili ni tendo la wale washirikina wa mwanzo. Faqauluhum, ama kauli yao wanasema madad ya Badawi, madad ya Hussein, yani tusaidie ewe Badawi, tusaidie ewe Hussein. Utasikia baadhi ya watu wanasema madad Badawi ya Badawi, madad ya Hussein, yani anasema tusaidie ewe Badawi, tusaidie ewe Hussein. Hadha jinsu amali Abi Jahlin wa ashbahihi, hili ni aina ya ile yale yale vitendo vya Abu Jahl na watu kama yeye. Kwa sababu gani? Liannahum yaqulun, kwa sababu wao wanasema ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, hatuwaabudu hawa isipokuwa ili watukaribishe watukurubishe sisi karibu na Allah. Wayaquluna, na vile vile wanasema haulai shufaauna inda Allah, hawa ni waombezi wetu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh anasema hadha duau kufrun wa shirkun billahi azza wa jalla, dua kama hii ni kufuru na shirki kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakin ikhtalafa alulama, Sheikh anasema lakini kuna ikhtilafu ya wanazuoni, hal yakfuru sahibuhu am yuntadhar, je, mwenye kufanya sawa, mwenye kuifanya kufuru kama hini anakufurishwa moja kwa moja au asubiriwe? Hatta tuqama alayhi alhujjatu wa yubayyana lahu, mpaka hoja isimamishwe juu yake au naelezwe. Sheikh anasema ala qaulain, kuna kauli mbili katika jambo kama hili. Ahaduhuma, jambo la kwanza, anna man qala hadha yakunu kafiran kufran akbar. Miongoni mwa kauli hizo za wanazuoni ni kwamba yeyote atakayesema hivi maneno haya basi huwa ni kafiri, tena ukafiri mkubwa. Kwa sababu gani? Lianna hadha shirkun dhahirun la takhfa adillatuhu, kwa sababu hilo ni shirki ambayo kwamba iliyo wazi, ni shirki ambayo kwamba dalili zake hazifichiki. Walqaulu thani, na kauli ya pili, anna haulai qad yadkhuluna fil jahli. Kauli ya pili anazuoni anasema ni kwamba watu kama hawa huenda wakaingia katika hukumu ya ujinga. Wa indahum ulamau suin adalluhum, na huwa wanazuoni ambao kwamba ni waovu, wanazuoni ambao kwamba waliowapoteza. Fala budda an yubayina lahumul amr, kwa hivyo hapana budi ya watu kuwabainisha mambo kama hayo, waelezwe, waambiwe. Wayuwadhiha lahumul haq hatta yattadhiha lahum, na ukweli ubainishwe kwa wao mpaka uwadhihirikie. Fa inna Allaha qala, kwani Allah subhanahu wa ta'ala amesema, wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, wala sisi hatukuwa wa kuwaadhibu mpaka tumpeleke mtume.
Fa idha wadaha lahumul amr, sasa mathalan kukatokea watu wakawa wenye kutangaza tauhid, wakawalingania hii ni shirki, hii ni kufru, hii ni bid'a, watu wakawaeleza. Fa idha wadaha lahumul amr, sasa basi pindi jambo likisha wadhihirikia, washaona ule usawa ni huu, wa kufata ni huu. Waqila lahum, kisha wakaambiwa hadha la yajuzu, hili halifai. Qala Allahu kadha, Mwenyezi Mungu amesema hivi. Waqala rasulu kadha, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hivi. Wabuyinat lahumul adilla, na dalili zikabainishwa kwao tena waziwazi, wakaelezewa. Lakini thumma asarru ala halihim, kisha wakaendelea kung'ang'ania, wakabakia katika hali yao ile ile. Basi Sheikh anasema kafaru bihadha, basi kwa hili watakuwa wamefanya nini? Wamekufuru. Wa fi kulli hal, Sheikh anasema fi kulli hal, na katika hali yoyote ile, falfi'lu nafsuhu kufrun shirkun akbar, kitendo chenyewe ni ukafiri wa ushirikina tena mkubwa. Lakinna sahibuhu huwa mahallu nadhar, lakini yule mtendaji wake ndiye anayehitaji kukatazwa, yani kutazamwa, anahitaji kutazamwa, kuangaliwa. Hal yakfuru am yuqalu amruhu ila Allah, je, hukumu yake ni kuwa ni kafiri au tuambie kwamba jambo lake limo mikononi mwa Allah subhanahu wa ta'ala? Qad yakunu min ahli alfitra, huenda akawa ni miongoni mwa watu wa kipindi cha kutofikiwa na wahi, yani wahi au haukumfikia. Liannahu ma buyina lahu al-amr, kwa sababu hakubainishiwa jambo hili vizuri. Fayakunu hukmuhu hukma ahli alfatarat, hivyo basi hukumu yake inakuwa ni kama hukumu ya wale watu wa vipindi ambao kwamba vya kutofikiwa na risala. Amruhu ila Allahi azza wa jalla, jambo lake laachwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Liannahu bisababi talbisi nnasi alayhi min ulamai suu, kwa sababu watu kama hawa wamechanganya, yani na kudanganywa kupitia wanazuoni ambao kwamba ni wapotofu, wako katika sehemu ambayo kuna ulama ambao wanakwenda kuwapoteza, wakajazwa wakajazwa, alafu pengine hakukupatikana watu kukataza. Lakini alhamdulillah, mahali popote hivi sahihi katika ulimwengu huu wa ardhi utapata kuna duat ambao kwamba wanalingania hii da'wa ya at-tauhid. Intaha, imemalizika risala kama hini. Sheikh Al-Badr hafidhahullah asema naqlan min kitabi Si'ati rahmati rabbil alamin liljuhali almukhalifina lishari'ati min almuslimin, imenukuliwa kutoka katika kitabu kama hiki, kitabu cha Lisayid bin Saadi ad-Din al-Ghabashi. Wa fi awwal alkitab, na katika mwanzo wa kitabu kama hiki ndo akasema kuna risalatun min Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullah, kuna risala yake lilmuallif ya kwa mwandishi kama huyu ameandika tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka 1403 Hijri. Mwisho amaliza anasema tatadhammanu iqrar alkitabi walidhna bitab'ihi, inayojumuisha kuidhinisha kitabu hiko na kutoa ruhusa ya kukichapisha. Basi namwomba mpaka hapa Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe zaidi na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.